Paul Christian Makonda anastahili kuwa mwenezi wa itikadi taifa, nafasi nyeti sana ambayo imewahi kukaliwa na watu wazito pia kwenye chama. Pia kuna Moses Nape Nnauye ambaye alipambana akiwa JK, lakini tukamuona upande wa Humphrey Polepole na alipambana kwenye nafasi hiyo kubwa zaidi, lakini sasa hivi tunamuona Paul Christian Makonda ambaye alikuwa bench kwa muda mrefu sana, akafunga na mambo mengi sana. Mtazamo wako ukoje kwenye nafasi yake sasa hivi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya na kutujalia umoja na mshikamano wa Tanzania. Swali umeniuliza ni zuri na umeliuliza wakati muafaka. Paulo Makonda ni jasiri, mchapakazi, mwenye uthubutu, mwenye nia na mwenye mawazo. Anapokuwa na jambo lake, basi huwa hataki kushindwa katika historia ya nyuma na historia nzuri. Alipokuwa mkuu wa mkoa amefanya mengi mazuri mno ambayo yanastahili kupongezwa, na huyu mi namfananisha na Simba wa Nyika. Huyu ni sawasawa na Simba wa Nyika. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimempa Simba wa Nyika katika kukisemea sera na ilani ya CCM. Kwa hivyo hapa kwanza nampongeza sana, mimi simpongezi Makonda, ila nakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kumteua na kumuona Paulo Christian Makonda kwamba anafaa. Makonda tunaposema kwamba ni simba wa nyika, ni mchapakazi, mwenye uthubutu, mwenye mawazo, mwenye nguvu, mwenye ari, mwenye namna ya kujieleza. Anaposimamia hoja, basi huwa anaishika hoja. Huyu ni mfano wa kuigwa katika vijana wa Kitanzania katika utendaji kazi. Na Paulo Makonda kabla hajawa mkuu wa wilaya, kabla hajawa mkuu wa mkoa, tumemwona ni jinsi gani aliweza kukipigania Chama cha Mapinduzi mpaka Mheshimiwa Comrade Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alipomuona akampa ukuu wa wilaya. Watu wanasahau. Alipopewa ukuu wa wilaya alipambana sana katika matatizo mbalimbali ya kiardhi katika wilaya ya Kinondoni, na alifanya mambo mazuri, akaiweka ofisi yake kuwa wazi kwamba kila mtu mwenye shida, mwenye matatizo aende kwa mkuu wa wilaya Kinondoni. Makonda akafanikiwa, Mheshimiwa Magufuli akamuona akampa ukuu wa mkoa. Kwa hivyo Makonda ni mchapakazi, na mchapakazi ni mtu ambaye anayesikia matatizo ya kila mtu, matatizo ya wakubwa, matatizo ya wadogo, matatizo ya wazee, matatizo wasiokuwa nacho. Kwa hivyo Makonda ni simba wa nyika, anapolitaka lake lazima alitimize. Simba anapomtaka swala, hata kama swala yule atapita katika mizizi na mashimo ya mamba, lakini atahakikisha yule swala anamkamata. Makonda ni mchapakazi, bi maana ya kwamba unapokuwa katibu wa uenezi, wewe sera yako kubwa ni kukieneza chama. Kwanza kubwa ni kupokea namba za watu mbalimbali, kupokea namba za wanachama wanapokupigia, kusikiliza maelezo ya chama mikoani, wilayani, tarafani, shida zao ni nini. Tumekuwa na tatizo kubwa sana, baadhi ya watu wanapopewa vyeo, hatutaki kuwataja, hata ukimpigia simu apokei, mna matatizo mkimweleza akusikilizeni. Ukienda kumuona ofisi za makao makuu unaambiwa hayupo, lakini gari yake unaiona, ukikaa nje unamuona anatoka. Sasa Makonda tu alipokuwa mkuu wa mkoa, angalia ni watu wangapi walikuwa wakienda pale ofisini na wakionana naye. Kwa hivyo mimi nasema kwamba Chama cha Mapinduzi kimempa Simba wa Nyika ili aweze kufanya kazi, na pongezi hizi tunaipa CCM, hatumpi Makonda. Makonda ni mchapakazi, pongezi zake zitakuja katika kazi na uchaguzi mkuu unaokuja, basi nina imani Comrade Christian Makonda atafanya kazi kubwa sana ndani ya serikali za mitaa kuhamasisha wananchi na kueleza sera za chama na kueleza kwamba Chama cha Mapinduzi kinahitaji nini, kinamtaka mgombea wa namna gani, huyu anastahili kwa sababu ni Simba. Lakini sifa kubwa ya Makonda Ni kuto kumuonea mtu aibu. Tumeiona ni kuto kumuonea mtu aibu. Viongozi wa namna hii ndio wanahitajika katika taifa letu la Tanzania. Tanzania ni nchi yenye watu tofauti tofauti, kila mmoja mjoaji, kila mmoja muelewa. Sasa Makonda anajua kuishi na hawa watu wote, kwamba aishi kwa stahili gani, lakini ni mtu ambaye nasema kwamba anastahili apewe muda ili aweze kukivusha Chama cha Mapinduzi. Lakini nawakumbusha tu, uongozi ni kama koti. Alishasema Comrade January Makamba kwamba uongozi ni koti, leo nao, lakini kesho unapita. Wangapi wamepita katika vyeo hivyo? Wapo waliofanya vizuri, wapo waliofanya vibaya na wameboronga, ambao hawastahili hata kupewa ujumbe wa nyumba kumi, lakini chama kimemuona huyu kikasema anafaa. Dunia aliye msafi ni mmoja tu peke yake, ni Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Wewe kama binadamu, usiku unalala na mchana unaamka, lazima utakuwa na mapungufu. Ndio maana Mungu akatuwekea ima shakiran wa ima kafura. Mungu kaweka moto akaweka pepo. Sasa katika kupata pepo, wa fi dhalika falyatana fasil mutanafisun, kuipata pepo washindane wenye kushindana, na ukitaka moto pia unaweza ukashindana nao, lakini wengi tunaomba tuweze kuipata pepo. Kubwa tunalolisema, hakuna msafi, msafi ni Mungu peke yake. Hata viongozi wengi waliopita, siangalie maneno yanayozungumzwa, tuangalie utendaji kazi wa mtu, kwamba huyo mtu atakapofanya kazi atawasaidia watu wengi. Simba wa Nyika, Comrade Paulo Christian Makonda. Sasa chama kimepata mtu anayestahili. Mimi nikiwa kama kada, nikiwa shekhe na nikiwa kama kada wa Chama cha Mapinduzi, bila ya kupepesa macho, bila ya kuficha, wapinzani wataongea sana, kwa sababu wanajua huyu ndio kiboko yao. Makonda ndiye kiboko wa wapinzani. Makonda ndiye kiboko wa wasema ovyo wasiokuwa na sera. Makonda ndiyo kiboko wa watu wanaoparuka paruka papara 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 papara. Hawa Makonda atashughulika nao. Makonda ndiyo kiboko ya watu wanaopotosha sera za Chama cha Mapinduzi. Makonda ndiyo kiboko ya watu wanaopotosha ilani na utendaji kazi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kweli mimi nampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndiye mwenyekiti wa chama, amiri jeshi mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametufanyia surprise kubwa sana wa Tanzania. Hili ni bonge la surprise. Lakini pia Christian Paulo Makonda alipotoka katika uongozi, watu wanajisahau. Paulo Makonda alikuwa nje ya uongozi muda mrefu, toka enzi ya Magufuli, sio kipindi cha mama. Alikaa pembeni toka alipoenda kugombea ubunge na akawa ni mtu mwenye subira, ni mtu ambaye hakuwahi kwenda katika vyombo vya habari kulalamika, ni mtu ambaye hakuwahi kwenda kulalamika katika mitandao, ni mtu ambaye hakuwahi kwenda kulalamika katika magazeti, ni mtu ambaye hakuwahi kwenda kulalamika sehemu yoyote. Alikuwa mtulivu, alikuwa ni mtu mwenye subira, aliacha wa kumtukana wamtukane, aliacha wa kumbeza wambeze, aliacha wa kumsema wamseme. Na hii ndio karia ya viongozi wanaotakiwa. Kiongozi unatakiwa ukisemwa kubali, kiongozi ukibezwa kubali, kiongozi ukitukanwa kubali, kwa sababu wewe ndio takataka la mambo yote. Lakini the end of the day, wewe onyesha mfano kwa utendaji kazi. Huyu mtu alikuwa na subira, amefanya subira. Ni viongozi wangapi tunaona wakipigwa chini ukuu wa mkoa, wakipigwa chini ukuu wa wilaya, kila wakikucha wao ni kuongea kwenye mitandao ya kijamii, ili mradi rais awaone, ili mradi teuzi kuu ziwaone. Tulia wewe, ili mradi wewe kama ulishafanya kazi nzuri, nchi itakuona, viongozi watakuona, watakuona wakuweke sehemu gani. Rais alikuwa na uwezo wa kumteua mkuu wa mkoa Makonda, akamwambia nakupa ukuu wa mkoa. Alikuwa na uwezo wa kumteua kuwa katika shirika lolote, hata ubalozi alikuwa na uwezo, lakini wakaona kwamba huyu anastahili kukitetea na kueleza sera za Chama cha Mapinduzi. Comrade Christian Paulo Makonda, Simba wa Nyika, CCM imetuletea Simba wa Nyika. Hongera sana Chama cha Mapinduzi, hongera sana Aluta Continua. Sasa tutegemee kazi, tutegemee majukwaa ya CCM kujaa, tutegemee majukwaa ya CCM kuwa na ushawishi mkubwa sana. Mimi maoni yangu ni hayo tu. Bongo5 nasema kwamba Christian Makonda wasikilize sana wanyonge walio ndani ya Chama cha Mapinduzi, haswa walio chini katani huku kwenye wilaya. Sikufundishi kazi, wewe ni katibu mwenezi, unajua mwenyewe na mipango yako.
na utafanyaje kazi. Asante sana na Mungu akubariki katika utendaji wako kazi, lakini nakutabiria utafika mbali sana.
Okay, Sheikh Sharif Majini, mmoja kati ya kada kabisa wewe wa chama, lakini ni Mtanzania ambaye mara nyingi zuri umekuwa ukizungumzia, baya umekuwa ukizungumzia, una upande na nyanja yoyote. Jana tumeona taarifa ya Mheshimiwa Rais ama kwa taarifa ya Chama cha Mapinduzi wameketi na kuona.